Allahu alayhi wasallam.
Sallallahu ala Muhammad sallallahu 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 alayhi wasallam.
Ngoja ngoja, pisha hapo.
Sallallahu ala Muhammad sallallahu alayhi wasallam.
Sallallahu ala Muhammad sallallahu alayhi wasallam.
Sallallahu ala Muhammad sallallahu alayhi wasallam.
Sallallahu alayhi wasallam.
Sallallahu ala Muhammad sallallahu alayhi wasallam.
Sallallahu ala Muhammad sallallahu alayhi wasallam.
Sallallahu ala Muhammad.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulihil karim wa ba'du. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, hatua hii tuliyoimaliza inakamilisha hatua nne ambazo tumepaswa kumfanyia marehemu. Hatua ya kwanza ilikuwa ni kumuosha, ameoshwa na wenzetu waliotuwakilisha. Hatua ya pili ilikuwa kumvika sanda, wale wenzetu waliobahatika kumvika sanda wakafanya hivyo. Hatua ya tatu ikawa ni kumswalia, falillahi alhamdu, tumemswalia. Hatua ya nne ilikuwa ni hii ya kumzika, tayari tumemzika. Mwenyezi Mungu aipokee roho yake. Mtume Muhammad alikisema baada ya tukio kama hili, akiwaambia maswahaba na akituambia sisi, istaghfiru li akhikum was'alu lahu tathbita fa innahu al'ana yus'al, mtakieni msamaha ndugu yenu na mumtakie ithbati ya kujibu masuali, kwani sasa anakwenda kuulizwa. Kwa hiyo sisi tuseme mara tatu kwa pamoja, Allahumma ighfir lahu warhamhu wathabbithu bilqawli thabiti. Bismillah. Allahumma ighfir lahu warhamhu wathabbithu bilqawli thabiti. Allahumma ighfir lahu warhamhu wathabbithu bilqawli thabiti. Allahumma ighfir lahu warhamhu wathabbithu bilqawli thabiti. Yuthabbitu Allahu alladhina amanu bilqawli thabiti fil hayati dunya wa fil akhirah. Ya ayyatuha an-nafsul mutma'inna irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyya fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati birahmatika ya arhamar rahimin walhamdulillahi rabbil alamin. Salamu alaykum wa rahmatullah. Ndugu yangu kipenzi changu Nurdini Kishki hapa, itakuwa si busara kuondoka bila kumpa nafasi akasema neno. Sheikh Nurdini, tuambie neno juu ya hali hii. Bismillah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatuambia kafa bilmauti mauidha, yatosha kabisa umauti kuwa mawaidha na mazingatio kwa wale waliokuwa hai. Hii ndiyo njia ya kila aliyekuwa hai. Kullu nafsin dha'iqatul maut. Qur'ani tukufu inasema kila nafsi lazima ionje umauti. Na kwa bahati mbaya zaidi, wanadamu na ujanja wetu wote tumeshindwa kufahamu ni lini kila mmoja wetu ataondoka katika ulimwengu huu. Hivyo basi tunapaswa sote kurudi kwa Mola wetu mlezi, muumba wetu, na tujirekebishe juu ya makosa tuliyonayo, tuache madhambi, Tuache maovu na vile vile tuache maasi, tupatane na Mola wetu mlezi. Aliyetuleta ulimwenguni ni Mola wetu aliyetuumba, na anayetuchukua ni yeye mwenyewe Mola wetu mlezi. Na kila mmoja wetu atarudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na ndio maana Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, akthiru min dhikri hadimi ladhati, fanyeni kwa wingi kabisa kukumbuka umauti ambao unakata kabisa ladha ya maisha. Na atakapolazwa mtu katika kaburi lake ataulizwa maswali. Kwa kila mmoja wetu ajipange ya kuwa iko siku atakutana na Mola wake, iko siku ataletwa humu ndani, na huku hakuna kitakachokusaidia isipokuwa matendo yako yaliyo mazuri. Tubadilike ndugu zangu, vijana tuache maovu, vijana tuache ulevi, tuache mambo ya madawa ya kulevya, vijana tuache kuhujumu watu. Panyarodi wengi leo ni vijana, bahati mbaya wengi vijana wa Kiislamu. Iko siku utakufa, utaletwa hapa, na hapo ndipo utakapojua duniani ulikuwa mwema au ulikuwa muovu. Kwa tupate mafunzo kutokana na kifo cha mzee wetu, na hii ndio nyumba ya milele kwa wale wasiowahi kuingia humu ndani katika kuzika, wajue ya kuwa maiti analazwa ubavu wa kulia, hakuna kugeuka mpaka siku ya Kiyama.
Salia Mtume.
Kwa ndugu zangu, tujifunze kutokana na matukio haya ya wenzetu kuondoka. Kwa kumalizia, mwana wa chuoni mmoja anasema, fa idha hamalta yawman janazatan fa'lam annaka min ba'diha mahmulu, ikiwa utabahatika kubeba jeneza katika mabega yako, fahamu ya kuwa iko siku na wewe utabebwa kama ulivyombeba mwenzako. Sote ni marehemu watarajiwa, tujiandae na safari hii ya kukutana na muumba wetu na mlezi wetu. Baada ya kusema hayo, tumwombe Mola wetu Allah Subhanahu wa Ta'ala amsamehe mzee wetu, ajalie kaburi lake iwe bustani miongoni mwa mabustani ya pepo, aiepushe kaburi yake isiwe shimo katika shimo la moto wa Jahannam. Tumwombe Allah Subhanahu wa Ta'ala ampanulie na amkunjulie kaburi lake, na ijalie kaburi lake liwe lenye nuru na wasaa wa hali ya juu. Tumwombe Allah Subhanahu wa Ta'ala roho yake aijalie iwe miongoni mwa roho za watu wa peponi, amsamehe makosa yake, amwongezee katika wema wake, amfufue siku ya Kiyama pamoja na mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Walhamdulillahi rabbil alamin.
Assalamu alaykum.
Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Salam.
Muda umekwenda sana, na baada ya kuwa Sheikh Kishk Nuruddin Kishk, mwanaharakati huyu kijana ambaye anafanya kazi kubwa sana hapa Tanzania mpaka nje ya Tanzania, ni maarufu, na leo imekuwa tumpata bahati amekanyaga katika ardhi yetu.
Naam.
Mwanaharakati kama huyu tunafurahi kumuona, maana wakati mwingine watu wengi wanamuona kwenye TV lakini kufika kwake tu imekuwa nuru, alhamdulillah.
Allahumma amin. Rahimahullah, rahimahullah.
Hakuna haja ya kusema maneno mengi. Katika namna ya uzungumzaji wake Sheikh Kishk alisema maneno, alitanguliza kwamba kafa bil mauti waidha au kafa bil mauti mauidha, inatosha kabisa kifo kuwa ni mawaidha.
Waidha. Mauidha.
Kwa mtu mwenye akili yake iliyokuwa salama, hahitaji kuwa na maneno mengi wala hahitaji kuwa nini, yani asema allabibu takfihi ishara.
Yakfihi ishara.
Mtu mwenye akili timamu inamtosha ile ishara, si lazima useme, si lazima maneno. Utaona watu anaondoka shekhe, ulikuwa unampenda ndugu yako nani anaondoka kila siku, unamwona watu wanaondoka. Kwa hiyo ndio ishara hiyo shekhe. Na wewe pia katika ukiona unawazungumzia watu, basi ujue na wewe pia utazungumza.
Mahmud.
Nimechukua nafasi hii kwa sababu mimi ndio kiongozi wa msikiti huu, na jambo moja tu labda unajua hivi kama sikutaja kitu chochote, fasabrun fi majali almaut sabran fama nailu alkhuludi bilmustata' bimustata'. Anasema subirini, isbir sabran, subirini katika jambo la kufa. Ile hali ya kuishi milele si jambo linalowezekana.
Na unaweza kupata istinbat, lakini muda hautoshi. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kuwapa liwazo kina Kisu, ndugu zangu, kwa sababu yule aliyokufa hapa kwake, uwanja huu ni wa kwake, hapa kuna baba yake na kaka yake amezikwa, watoto wake wamezikwa, nani amezikwa, kina Uthmani hawa. Kwa hiyo hapa ni uwanja wao. Sasa ni lazima kidogo mimi kama kiongozi hapa niseme neno. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatupa pozo ndani ya Qur'ani. Maana unajua Qur'ani inakuwa ni mawaidha, ni pozo na nini katika majambo kama. Ukienda ukitembelea katika sura Ali Imran 145, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema wama kana li nafsin an tamuta illa biidhnillah kitaban muajjala.
Illa biidhnillahi kitaban muajjala.
Waman yurdi thawaba dunya nutihi minha waman yurdi thawaba al-akhirah nutihi minha wasanajizi shakirin. Mwenyezi Mungu Subhanahu atueleza hivi, haya maneno atueleza sisi, wama kana li nafsin an tamuta, haikuwa nafsi yoyote ile kufa illa biidhnillah, isipokuwa inakufa kwa idhini ya Mwenyezi Mungu. Kitaban muajjala, mahallu shay, kitaban muajjala, yani piga mstari maneno haya kwamba yani siku maalumu iliyopangwa na ile nafsi itaondoka tu, hakuna namna nyingine. Lakini nakwenda haraka haraka kwa sababu ya muda. Waman yuridi thawaba dunya nuti min man, hii hapa inaitwa ismu sharti, na ndio maana kwamba hii fiilu yake imekuwa majizumu. Imekuwa majizumu kwa nini? Kwa man man shartia. Yoyote ambaye anataka malipo ya dunia, nuutihi, jawabu sharti, nuutihi mina, tutampa katika hiyo dunia anaitaka, kutokana na hiyo dunia, ndio jawabu sharti. Kwa sababu nini? Imekuwa hiyo jawabu imekuwa majuzumu bihasfi harfu illa, kwa kuondoa harfu illa ndio jawabu. Waman yuri thawaba al-akhirah nuutihi minha, na yule anayetaka malipo ya akhira tutampa. Wasanajizisha shakirin, tutawalipa wale wanaishukuru inshallah. Maneno haya yamepeleka haraka haraka sana kwa sababu ya maneno mengi sana katika kuna. Inshallah Sheikh Nurdin, nimefurahi kukuona. Mwenyezi Mungu akubariki. Tunamalizia hapa, tuna utaratibu wetu maalum ambao tunaofanya. Mtu akazikwa katika jumla ya kumwombea dua na hivi na hivi, lakini pia tunaona ule msikiti unajengwa kama tara, ule msikiti unajengwa na Sheikh Nurdin pia chukua nafasi hii, na nitakuja kwako ofisini kuja kuzungumzia ule msikiti, kwa sababu wewe sauti yako kidogo pana, nitakuja kukuona shekhe, uangalie vizuri ule msikiti, lazima utie mkono wako pale, kwamba huwa tunafanya mchango kwa ajili ya huyu marehemu aliyokufa hapa. Inshallah ile si kuna sadaka jaria, basi ile thawabu itakayokusanywa, ile pesa itakayojenga msikiti imwendee huyu marehemu.
Naam, naam.
Ni katika vitu jaiz vinafaa.
Naam.
Tumeelewana vizuri. Kwa hiyo Shekhe Juma Kinyogoli, kabla tujatania kwenda kuswali, vijana wako wale Ndaghine si nani ehe na huyu Suleimani, hebu piteni piteni haraka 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 sana, fanyeni haraka haraka, chukua Ndaghine Ndaghine. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdina siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin.
Alaikum Shanuddin.
Ashinu ya Sheikh, istamiru ya Sheikh.
Allah. Alaikum.
Wewe mgeni wetu Sheikh, tunapata baraka zako.
Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam.
Amin.
Allahumma ighfir lahu warhamhu.
Amin.
Allahumma tajawaz anhu.
Amin.
Allahumma in kana muhsinan fazid fi hasanatihi.
Amin.
Wa in kana musian fatajawaz an sayyi'atihi.
Amin.
Akrim lahu nuzulahu.
Amin.
Wa wasi' lahu mudkhalahu.
Amin.
Aghsilhu bil ma'i wath-thalji wal barad.
Amin.
Wa naqqihi min adh-dhunubi wal khataaya.
Amin.
Kama yunqqa ath-thawbu al-abyadu min ad-danas.
Amin.
Allahumma abdil lahu daran khayran min darihi.
Amin.
Wa ahlan khayran min ahlihi.
Amin.
Allahumma ij'al qabrahu rawdatan min riyadil jannah.
Amin.
Wa la taj'al qabrahu hufratan min hufar an-niran.
Amin.
Ya arhamar rahimin.
Amin.
Allahumma arhamhu fa anta bihi rahim.
Amin.
Wa la tu'adhibhu fa anta alayhi wa fa anta bihi qadir.
Amin.
Waltuf bihi wa bina jami'an fima jarat bihi al-maqadir.
Amin.
Innaka ala kulli shay'in qadir.
Amin.
Birahmatika ya arhamar rahimin.
Amin.
Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Linadhhabu ila as-salah الآن.
Salamu alaykum wa rahmatullahi.
كلنا.
Majambo yetu tukawakimbilia kuja kumstiri ndugu yao, mzee wao.
Naam.
Wanasema shukurani hii wanatuombea kwa Mwenyezi Mungu aturudishe salama katika majumba yetu.
Amin.
Na pale tulipoharibikiwa kwa kuja huku, Mwenyezi Mungu tunamuomba apasawazishe. Na wale ambao ni wanandugu kindakindaki, wale wa karibu, wanatakiwa warudi kule ambako mwili huu wa marehemu tumeutoa nyumbani kwake.
Sisi wengine tunapewa ruksa turudi majumbani kwetu ama shughulini kwetu kwa salama na amani. Mwenyezi Mungu atupeleke salama insha Allah taala.
Lakini inshallah tupitie kwenye swala kwa sababu ni saa 10 sasa.
Naam, tunaambiwa kadi kamati swala, muda wa swala tayari ushasimama, twendeni tukaswali.
Kabla hawajaenda majumbani.
Tutakuja kwa kujenga yote kwa pamoja, tutakata hivi. Naam, nakushukuru.
Lako kanunue samaki, mchango wetu, mchango wa marehemu. Atuweka nunue samaki.